Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyooka. Somo la leo linaelezea kwa habari ya Yerusalemu na Yuda kuondolewa tegemeo na egemeo la chakula ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Tuone uthibitisho huo katika kitabu kitakatifu cha Isaya 3:1. Kwa maana tazama, Bwana, Bwana wa majeshi, awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji. Kwa hiyo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Bwana wa majeshi, ndiye aliyeamua kuondoa tegemeo na egemeo la chakula kwa watu wa Yuda na Yerusalemu. Na hapa tunaona katika kitabu hichi cha Isaya 3 mstari wa 2 hadi ule mstari wa 3, anasema mtu hodari na mtu wa vita. Hapa hata aliye hodari na yeye amekumbana na adha hii. Mwamuzi na nabii naye anakumbana na adha hii. Mpiga ramli na mzee. Mstari wa 3, jemedari aliye juu ya watu 50 na mtu mstaifu, mshauri na fundi aliye mstadi na mganga ajuaye uganga sana. Kwa hiyo tunapata uthibitisho wa kibiblia kwamba hata yule ajuaye uganga sana naye anakumbana na adha hii ya kujikuta tegemeo na egemeo la chakula na maji limeondolewa na Bwana wa majeshi. Tuangalie sababu zilizopelekea mpaka Mungu wa majeshi, Bwana wa majeshi kuamua hivi katika hichi kitabu cha Isaya 3 ule mstari wa 8 mpaka wa 9. Kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda. Hapa tunaona Yerusalemu imebomolewa na Yuda imeanguka kwa sababu ulimi wao na matendo yao ya kinyume cha Bwana. Ulimi wao na matendo yao ya kinyume na yeye anyeshaye mvua na kuwapa watu chakula na kula na kushiba. Hivyo matendo yao na ulimi wao u kinyume cha Bwana, hata wayachukize macho ya utukufu wake. Hivyo tunaona sababu iliyopelekea ni ulimi wa watu wa Yuda na matendo yao yako kinyume na maagizo ya Mungu na sheria za Mungu na amri za Mungu. Mstari wa 2 wa 9, kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao, wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. Tunaona Sodoma na Gomora ilipokuwa ikitenda mambo ya uzinzi na uasherati, kuwepo na ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Hivyo ni moja ya sababu iliyopelekea Mungu kuondoa tegemeo na egemeo la chakula ndani ya bara la Afrika na bara la Asia na Ulaya na Amerika, kwa sababu maovu yao na dhambi zao hawazifichi. Ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu. Ole kwa maana mmejilipia nafsi zenu uovu. Tuone sababu nyingine iliyopelekea mpaka Mungu kuondoa tegemeo hili la mkate katika kitabu hichi cha Isaya 3 mlango wa 16. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaa na kuliza njuga kwa miguu yao. Hii pia ni sababu ya Mungu kuamua kuondoa tegemeo na egemeo baada ya binti za Sayuni kuwa na kiburi na shingo zilizo na kuenenda katika shingo zilizonyooka na macho ya kutamani tamani na kulegeza njuha zao za miguu. Basi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunaenda kuhitimisha somo hili kwa kuona ole na hukumu anazozitoa Bwana wa majeshi katika Yuda na Yerusalemu. Ole ya Yuda na Yerusalemu katika kitabu hichi cha Isaya 3:11 mpaka 14. Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, Kwa maana atapewa ijara ya mikono yake. Ole wake uliye mtu mbaya, maana shari itakuwa juu yake mwenyewe. Mstari wa 12, katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea. Katika habari za watu wa Mungu, Mungu anatuthibitishia ole wao kwa sababu wanawaonea watoto na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha. Ewe mtu wa Mungu, wale wanaokuongoza, Biblia inatuthibitishia wamekukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Mstari wa 13, Isaya 3:13. Bwana asimama ili atete, asimama awahukumu watu. Bwana amesimama ili atete na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, na ili ahukumu. Ule mstari wa 14, Bwana ataingia katika kuwahukumu wazee wa watu wake na wakuu wao. Ndinyi mliokula shamba la mizabibu, vitu mlivyowateka maskini vimo ndani ya nyumba zenu. Hivyo vitu mlivyoteka kwa maskini vimo ndani ya nyumba zenu, na Mungu kuamua kuwapa adhabu ya kile ambacho mmekifanya. Basi tuone hukumu zilizotolewa kwa watu waliofanya haya katika hichi kitabu tunapohitimisha katika kitabu hichi cha Sheria ya Ufalme cha Isaya 3:17 mpaka 26. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosi, na Bwana atafunua aibu yao. Mstari wa 18, ewe binti utapigwa pele za utosi na utafunuliwa aibu yako. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao. Utaondolewa, e binti uliye na kiburi, utaondolewa njuga zao na kaya zao. Mstari wa 19, na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi vitaondolewa, na vibweta vya marashi na matalasimu. Mstari wa 21, na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifungo na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kizibao mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Mstari wa 25, watu wako wanaume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa na atakaa chini. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia.